Ya kualika ibadani. Niko hapa live kwa ajili ya kualika ibadani. Ibada nafanyia mahali panaitwa Goddess kwa Father. Niko Morogoro na leo ibada inaanza saa 10 kamili hapa hapa Morogoro, ila ninakukaribisha pia we mkazi wa Dar es Salaam. Jumapili hii nitakuwepo hapo Dar es Salaam mahali panaitwa Makumbusho. Ukifika Makumbusho stendi ulizia jengo linaitwa Green Acre. Ukifika Makumbusho stendi ulizia jengo linaitwa Green Acre. Ibada inaanza saa 10 saa 10:30 jioni. Kama uko serious kweli, uko Dar es Salaam, huwezi ukaandika ujumbe hapa TikTok ukategemea kupitia TikTok tu utafunguliwa wakati madhabahu iko karibu. Unaweza ukasogea tu kanisani. Anayekuroga jamani, hakurogi kupitia TikTok. Anayekuroga hakurogi eti ameingia kwenye live ya mganga, sijui kataja jina au labda mganga huyo ni tapeli. Anayekuroga anaenda kiringeni. Aliyekuroga ameenda kiringeni. Aliyekuroga alienda kiringeni, alifika mahali ambapo mganga yupo. Na anayefuatilia maisha yako halali, usiku ndo muda wake wa kupaa na ungo kukufuatilia. Usiku ndo muda wake wa kuja kukukalia. We ukiwa umelala, yeye ndo anakuja kukusotea sotea usiku. Huyo ni mtu ambaye anakuroga. Inashangaza sana, wachawi wako serious kuliko Wakristo. Muda ambao wewe umelala, mchawi ndo anakuja kukuroga, mchawi ndo anakuja kukufuatilia. We need to be serious, I say. Tunatakiwa tuwe serious. Tuache kumchezea huyu Mungu, kuchukulia vitu poa poa. Yaani hivi vitu haviendi kienyeji yenyeji kama unavyofikiria. Kuna kufunga, kuna kuomba, kuna kukesha, kuna kutoa sadaka, kuna kujifunza neno la Mungu. Kwa sababu huo muujiza unaotaka, hata nikikuombea sasa hivi ukiupata, kama una neno, shetani atakupora tu. Neno ndilo litakalo kufanya muujiza ukae. Kwa nini tunawasisitiza watu waje ibadani? Ili ujifunze, ili hata ukipata huo muujiza shetani asikupore tena.